Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, tuliwaagiza tunataka rangi. Rangi tumenunua leo ndio hizi. Ndio fundi anafungua nyingine. Tukawauliza tunataka maspika, mashallah, maspika tumenunua spika nne. Hizi ni za nje ya kuweka kule juu nje, na hapa kuna spika mbili ya ndani ambaye ni powerful sana. Japokuwa sauti yangu pia haiko sawa, lakini nitaongea tu. Waislamu, hii kazi ya ujenzi, kama mtu anajenga, kama umewahi kujenga, huwa inakuanga na kasoro nyingi sana. Unaweza sema leo nitamaliza, lakini baadaye ikatokea vitu zingine. Hii rangi tumenunua na paka mafuta yake ya kukoroga, burashi, mambo mengi sana, lakini Waislamu ni vizuri ipatikane akaunti ya msikiti ipatikane kitu inakaa hata kama shilingi 50,000 hivi, kasoro yote ikitokea tunaweza nunua. Pengine sisi ni binadamu, hatuwezi kamilisha hesabu, lakini rangi pengine inaweza ikakatika na mahali imekatikia naye pesa hakuna, itabidi tuwe na pesa kiasi fulani. Kuna leba ya fundi, kwa sababu kazi tulikuwa tumeelewana naye ni ya ceiling board, kupiga rangi na kupiga ceiling board na kupiga rangi na kupiga fila, lakini hii kazi ya chini hatujaelewana. So pia tunataka pesa ya leba ya fundi na tunataka ikiwezekana pesa ya emergency kidogo. Inaweza tokea hizi vitu zinataka wiring. Hizi maspika zinataka wiring. Zote hizi zote zinataka wiring. Fan zote zinataka wiring. Kwa hivyo inafaa tuwe na pesa kiasi tuweze kukimbia. Ikihitajika waya tuende tukimbie tununue. Kama ni fundi ya waya lazima alipwe. Kwa hivyo Waislamu, tumerudi kwenu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naona tunafanya kazi pamoja. Hii ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, msichoke, msichoke. Hii ni kazi ya da'wa, na kazi ya da'wa inakuanga na msukosuko nyingi kama hizi. Tusichoke Waislamu, tufanye hii kazi pamoja. Tumesema tupate kama shilingi 50,000 hivi ya standby, leba ya fundi, leba ya fundi ya wiring. Bado pengine rangi itakuwa na kasoro, tuwezi kupata rangi pia. Na rangi ya mafuta sikuwa nafikiria kama ni ya maji, expensive sana. Pamoja na hayo tumenunua alhamdulillah. Hizo ndio vitu zote ambaye tulikuwa tunahitaji, lakini tunakuwa na kasoro ya mfuko. Mfuko lazima ipatikane, pesa kidogo ya standby. Kwa hivyo Waislamu tunataka shilingi 50,000 ikiwezekana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni nyumba ambaye inasaliwa na mayatima. Mahali mayatima wanasalia, ndugu yangu, wallahi ni sehemu tofauti sana na misikiti zingine, kwa sababu hii ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tufanye hii kazi kwa ajili yake. Kwa hivyo tunataka shilingi 50,000 kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu. Kwa hivyo tusichoke kutoa. Wale wametoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala wazidishie fi dunia wal akhirah, na wale hawana na wana nia ya kutoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala awapatie, na wale hata hawana nia pia Allah Subhanahu wa Ta'ala awapatie riziki ya halali. Tutoe katika hii riziki tuliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zanguni, tunaongoja hiyo pesa kutoka kwenu. Shilingi 50,000 ikipatikana, hiyo kazi tunafunga moja kwa moja msikiti, watu watakuja kusali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani wale ambao hawajajua kuna hizi zinaitangwa huja horn speaker za plastic. Hizi ndio tulikuwa tunawaagiza, tulikuwa tunahitaji, na hii siku hizi ndio inawekwa ndani ya misikiti. Mashallah, inachuja sauti vizuri sana. Ukiona, na ni kazito, kanachuja vizuri sauti ndani ya msikiti, na hizi ndio tulikuwa tunahitaji.
Na alhamdulillah kazi inaenda ikizaa ile kazi nyingine, kwa sababu tulikuwa tumepiga mahesabu ya rangi ya juu na alhamdulillah hiyo ilipatikana nini. So tulipokuja tena msikiti tukaona venye imekaa inatakana tena ipigwe rangi hizi mabati, na hapa chini pia iwekwe undercoat nzuri pia, unaona. So kazi inaenda ikizaa ingine. So Waislamu, na tulikuwa tumelipishana na tumemalizana mambo ya rangi ya juu na tumemalizana hiyo, haina deni. Ile kitu ambao hatukuwa tumefanya ni hesabu ya kupiga rangi sasa huko chini, na tumenunua rangi ya huku chini mashallah, alhamdulillah, lakini reba yake bado, na reba ambao tumelipishwa huku upande ya chini ni shilingi 10,000, na alafu kuna reba ya ule mtu atatuwekea wiring ya hizi vitu kuziweka vizuri, kwa sasa nataka expert vitu ambao haitaungua ungua, aweke vizuri, aweze kuseti vizuri. So tukifanya hesabu, na kuna vitu vingine labda itakatikia hapa kabla tujamalizia kabisa, tulikuwa tunahitaji kama almost 50,000 iweze kumaliza hiyo kazi inshallah biidhnillah. So kama kuna Muislamu ana uwezo wake, kwanza atusimamie hiyo reba ya mwenye kupaka rangi huku chini shilingi 10,000, na hiyo ingine tuweze kumaliza hiyo shughuli na tuweze. Ukiangalia pande hii, cameraman akiingia pande hii tayari kumemalizwa kupigwa rangi, pande hii ya nini rangi ya juu imemalizika, so ni huko upande tu inabakia, huko juu imemalizika mambo ya rangi, alhamdulillah tunashukuru. Pande ya juu huku tayari iko complete, so kilichobaki ni huku kupiga hizi mabati angalau kamsikiti kakae vizuri mabati na kupiga hapa. Sasa hapa tunataka ipigwe hata kama ni green, hapa inawekwa green, hapa inawekwa rangi ingine mzuri, mashallah, ukiona inakuwa ni kitu inapendeza. Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, na nyumba ya Mwenyezi Mungu inafaa kuwa inapendeza, msikiti ambao mayatima wanafanya ibada hapa. So namna tulivyoangalia katika mahesabu siku hizi, wallahi maisha yamekuwa magumu na bidhaa pia zimekuwa na bei iko juu sana. Bidhaa vyenye zilikuwa zinauzwa sio hivyo, mambo imepanda. Nchi ya Kenya ndio hivyo. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe nusura, mambo yanapanda. So tunahitaji hiyo 50,000 tuweze kumalizia. Kwanza 10,000 ipatikane, hizo zingine pia zipatikane, tuweze kucomplete. Sije kesho akaanza, sasa kesho anaanza hii rangi ya huku kupiga huku, kesho kutwa tunaonyesha, alafu ndio tuweze kulete mimbari. Mimbari hatujalete kwa sababu iko tayari, lakini hatujalete kwa sababu ya rangi. Rangi sije ikachafua chafua mimbar. So tunataka rangi ishe kabisa, ndio mimbar iko tayari, ni kuleta tu na watu waendelee sasa kuswali, kwa sababu speaker tumeleta ziko hapo, ni kazi tu ya wiring ya kuunganisha, ambayo inahitaji pia pesa kuunganisha. Sababu fundi wa wiring pia wanatakana wale expert ambao wanajua hizi waya vizuri, namna atafunga haitaleta short. Najua hapa ni mahali kuna watoto mayatima, kuna watoto hapa, so lazima ifungwe kiprofessional hizo waya, namna ambao hazitakuwa tampered with, ambao inataka professional. So na pia hiyo ni pesa inahitajika. So tunahitaji hiyo 50,000 inshallah. Unaweza kama ni mingi, lakini ukiamua kutoa kwa ajili ya Allah toa, kwa sababu leo tuko duniani, kesho hatujui tutakuwa namna gani, na nafsi haijui kesho itachuma nini. Leo una uwezo, toa kwa ajili ya Allah, utufanyie pesa na Allah atakufanyia pesa hapa na kesho siku ya Kiyama. Na bila kuwasahau wote ambao wametoa, Mwenyezi Mungu awalipe na wazidishie. Kuna ndugu zetu walisimama sana sana na sisi, wallahi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na wastiri hapa na kesho siku ya Kiyama. Kuna ndugu yetu hata alituambia pia makaratasi anatafuta ya kufanya kazi sehemu ambayo yuko hajapata, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na aweze kuyapata, ndio aweze kutafuta riziki kwa njia ya wepesi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi wananiita Salim
Lucas.
Lucas, mimi Muislamu.
Mimi Mkristo.
Asante. Aweka swali tulisikie.
Sasa swali langu ni kuwa kidini la Kiislamu kwa haswa haswa kianzilishi chake kilikuwa wapi na ni wakina nani?
Asante sana. Dini ya Uislamu mwanzilishi wake alikuwa ni nani na ni wapi ilipoanzishwa? Asante sana. Qur'ani 2:137 ama 138. Qur'ani 2:138.
Kwanza tujue nani mwanzilishi wa hii dini ya Uislamu na ilianzishwa wapi? Swali mazuri mno. Sikiza inasemaje?
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ehe.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Kwanza hii Uislamu ni pambo la Mungu alilotupamba. So mwanzilishi ya Uislamu ni Mungu, ndiye amepamba Uislamu akatupa. Tupe vitu.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
So tunaambiwa aliyetupamba katika Uislamu ni Mungu. So mwanzilishi aliyeanza Uislamu akaletea wanadamu wawe wanafuata Uislamu ni Mwenyezi Mungu. Sasa ilianzia wapi haswa hii Uislamu? Qur'ani 2:213 ilianza kwa mtu anaitwa nani? Wa kwanza huyu kuwa Muislamu duniani alikuwa nani? Kwa sababu Mungu ndiye ametupendelea na ametupa hii Uislamu. Alimpa nani sasa haswa wa kwanza?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Kumbe hii Uislamu tunaambiwa watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. So Mungu amempa Adam dini ya haki. Hii dini ya haki ambayo Mungu alimpa Adam ni gani? 3:19 Qur'ani.
3:19 Al-Karimu. Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Basi. So mwanadamu wa kwanza ambaye alikuwa ni Muislamu anaitwa Adam. Na sisi ndio tunaitwa wana wa Adam. Alitoa wapi dini? Alipewa na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ametupambia Uislamu. So Muislamu wa kwanza duniani mwanadamu alikuwa akiitwa Adam, na dini ya Uislamu imetoka kwake Mwenyezi Mungu akatupa sisi tuweze kufuata.
Swali la pili,
Leta.
Mungu ya Waislamu ni ipi?
Mungu wa Waislamu ni mgani? Qur'ani 17:110. Tunampata vizuri sana. Ni nani huyu Mungu wa Waislamu? 17:110 Qur'ani. Tupe vitu baba.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu akiitwa jina lake Allah. So Mungu ambaye Waislamu tunaabudu anaitwa Allah. Ni Mungu mmoja peke yake ambaye yani hakuna mshirika pamoja naye. Ni Allah. Mungu ambaye tunamwabudu, tunaambiwa muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Ukisikia mwenye enzi, mwenye enzi, yani ni mwenye enzi zote, muumbaji wa kila kitu, anaitwa Allah.
Dini ya Kiislamu kilianzwa wapi?
Ilianzwa wakati wa Nabii Adam. Adam alipoumbwa alipewa Uislamu na Mwenyezi Mungu. Adam alipewa Uislamu na Mwenyezi Mungu. Alipoumbwa Adam alipewa Uislamu na Mungu. So ilianza wakati wa Adam. Adam ni Muislamu, Nuhu ni Muislamu, Ibrahimu ni Muislamu, na hao wote waliofuata walikuwa ni Waislamu. So Uislamu ulianza kwa Adam, akapewa na Mungu, kwa sababu Mungu ndo ametupatia dini ya Uislamu.
Adam, Abraham.
Adam. Ibrahimu pia alikuwa ni Muislamu. Qur'ani 22:78. Ibrahimu pia alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Wale wote ni mandugu zetu. Ibrahimu pia alikuwa ni Muislamu.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tupe vitu.
Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mmeitwa jina hilo.
Unaona, so Ibrahimu pia alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Tena tunaambiwa Uislamu ni mila ya baba yetu Nabii Ibrahimu alayhi salam. So Ibrahimu ni Muislamu, Musa Muislamu, Daudi Muislamu, manabii wote walikuwa. Yesu ni Muislamu ndugu yetu pia. Yesu huyu unasikia
Mnamtambua Yesu?
Yesu tunamtambua, si ni Muislamu ndugu yetu? Tunamtambua 100%. Hebu sikia kisa ya Yesu katika Qur'ani. Qur'ani 3:43 baba, 45. Hii ni Muislamu ndugu yetu Yesu. Wewe tena alikuwa imamu, kiongozi wa Waislamu.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Tupe vitu. Tupe vitu.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam.
Unasikia? So kwanza tunaambiwa Mariamu alizaa bila mwanaume, tena akazaa mtoto anaitwa Isa ibn Maryam. So Yesu tunamjua ndani kabisa, tunajua mpaka nyanya ya Yesu. Wakati hakuna Mkristo anayejua nyanya ya Yesu, sisi tunajua nyanya ya Yesu, tunajua babu ya Yesu. Maana yake tunajua wazazi wa Mariamu, kwa sababu Mariamu alikuwa na baba na mama. Yesu ndiye alikuwa na mama bila baba. So tunajua lineage yao yote, kwa sababu wale ni Waislamu ndugu zetu. Tunawajua vizuri. Mariamu anaitwa Mariam binti Imran, yaani Mariamu mtoto wa mzee Imran. Babake Mariamu anaitwa Imran, ndio babu yake Yesu. Yesu alikuwa na babu, alikuwa na mtu anamuita babu, alikuwa na mtu anamuita nyanya, ambaye ni wazazi wa Mariamu, ni babu yake na ni nyanya yake. Lakini Mkristo yote ukimuuliza Yesu alikuwa na nyanya, anakuambia hakuna. Sasa vipi Mariamu alipatikana bila baba na mama? So tunamkubali Yesu ni ndugu yetu Muislamu, tunamkubali kabisa.
I hope utaniwia radhi juu niko mgonjwa.
Oh, hakuna shida.
Sina nguvu. Nimetoka hospitali.
Oh, lakini umeelewa. Tunakuombea Mwenyezi Mungu, hakuna shida.
Nilikuwa natembea pole pole niende nyumbani nipumzike.
Akupe uponyaji wa haraka pia inshallah.
Tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe shifa.
So kesho nikipata nafuu nitakuja.
Kesho utatupitia. Hakuna shida.
Asante.
Karibu sana kaka.
Nitawajoin.
Kabisa.
Dini ya Kiislamu ni dini mzuri, tunaipenda sana.
Kabisa, na nafasi iko wakati wote kabisa.
Hawana uchoyo.
Wakati wowote ukuwa tayari kuwa Muislamu, njoo usilimu.
Karibu sana.
Haya, asante sana.
Asante. Brother karibu. Mimi wananiita Salim.
Naitwa Patrick.
Patrick, asante sana. Muislamu Mkristo Patrick.
Kristo.
Asante. Weka vitu kwa meza tusikie.
Dini ya Uislamu na Kristo tofauti kwa wapi?
Dini ya Uislamu na Ukristo tofauti yake iko wapi? Iko hapa Qur'ani 5:3. Iko hapo leo. Sikiza Mungu anatuambiaje. Tofauti yake iko hapo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Asante. Asante. Kwanza Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. So tofauti ya Uislamu na Ukristo ni kwamba Ukristo hakuna mahali Mungu amesema tuwe Wakristo, lakini Uislamu Mungu ametuambia tuwe Waislamu. Ndio unaona kuna tofauti ya Ukristo na Uislamu, kwa sababu Uislamu ni kufuata sheria za Mwenyezi Mungu. Ukristo ni watu wameungana wakasema wao ni Wakristo. Hakuna mahali Mungu amewaamrisha wawe Wakristo. Kwa sababu Mungu anatuambiaje 5:14 Qur'an.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
Kuna watu ambao wao wenyewe ndio walijiita wakasema ni Wakristo. Sikiza Mungu anasema.
tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Asante. Unasikia? So Wakristo walijiita Wakristo. Mungu akasema tumechukua ahadi kwao, lakini shida yao wakaacha katika yale Mungu aliyoamrisha. Hiyo ndio shida. Maanake Wakristo hawafuati amri ya Mungu, wamekataa.
Swali lingine, Mungu wa Kristo na Mungu wa Islamu ni tofauti ama ni mmoja?
Naam. Mungu wa Islamu na Wakristo ni Mungu mmoja. Mungu sio wawili, Mungu ni mmoja. Isipokuwa Mungu anaoabudu wa Kristo sio Mungu ule wa kweli anayeabudiwa na Waislamu. Lakini Mungu wa Islamu, Mungu wa Kristo ni Mungu mmoja. Lakini ikija katika kuabudu, Wakristo wanaenda kuabudu viumbe badala wa muabudu Mungu. Qur'ani 29 Sura Ankabut 46. Sikiza, Mungu ni mmoja.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tupe vitu.
Wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
Asante. Asante.
Nasemeni, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja.
So Mungu wetu na Mungu wenu ni Mungu mmoja peke yake. Lakini Mungu mnayeabudu na Mungu tunayeabudu ndio inakuwa tofauti, kwa sababu nyinyi mnaabudu kiumbe. Mkristo yote ukisikia akipita anakuambia anastahili kuabudiwa, anastahili we Yesu. Maana yake wamemwacha Mungu, wameenda kuabudu kiumbe aliyekiumba Mungu. Sasa anatoka katika njia ya Mwenyezi Mungu. So hiyo ndio tatizo. Nyinyi mlipojua Mungu hamkutukuza Mungu, mlianza kumtukuza Yesu badala mtukuze Mungu. Kuna Mungu na kuna Yesu.
Sasa hapo ndio mlitoka katika njia ya Mwenyezi Mungu. Warumi 1:20. Tumsaidie kijana.
1:20 Rumi, mwalimu wangu, tutasoma kama ilivyoandikwa.
Sikiza vizuri, hauabudu Mungu ule wa kweli.
Kwa sababu mambo yake yasionekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uwezo wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru, kwa sababu alipomjua Mungu hakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru,
Asante. Tupe vitu. Tupe vitu. Sikiza, mlipomjua Mungu hamkumtukuza kama ndiye Mungu wala hamkumshukuru Mungu. Leo wewe ukigongwa na mawe unasema oh Jesus, hauwezi taja Mungu kwa sababu mmeacha utukufu wa Mungu, mumeweka kwa kiumbe alichokiumba Mwenyezi Mungu. Tupe vitu.
bali walipotea katika uzushi wao,
Yaani watu wakazua, wakasema Mungu amekuja akajifanya binadamu, ni kuzua tu. Tupe vitu.
na mioyo yao yenye ujinga katiwa giza, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu,
Asante. Sikiza, wakabadilisha utukufu wa Mungu kwa sura ya binadamu aliye na uharibifu. Wanasema kuna utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wakabadilisha utukufu wa Mungu wakati Mungu ni mmoja peke yake. Wakamwacha yule Mungu wa pekee, wakaanza kuabudu akina Yesu na viumbe wengine, wakamwacha Mungu. Tupe vitu.
na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Na ya ndege. Tupe vitu.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata akavunjia na heshima miili yao, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
Sikiza, walibadilisha ukweli ya Mungu kuwa uongo. Leo wewe si ni Mkristo?
Ndio.
Mungu wako anaitwaje?
Yes.
Si unaona sasa? Unasema ni Yesu, wakati Yesu ni kiumbe cha Mungu. Yesu mwenyewe ako na Mungu. 20:17 Yohana. Hebu sikia, Yesu ako na Mungu. Sasa nyinyi mlibadilishiwa mkamwacha Mungu wa kweli. Ndio unaona matatizo yamewakumba. Sikiza 20:17.
20:17 mwalimu wangu kwenye kuandika Yohana.
Tupe vitu.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kwa nini? Sikiza, Yesu anasema naenda kwa Mungu wangu mimi Yesu, ambaye huyo Mungu wangu ndiyo Mungu wenu. So mimi na wewe na Yesu tuko na Mungu moja, lakini nyinyi mmemgeuza Yesu kuwa Mungu. Wale wengine nao wakageuza Mariamu kuwa mama wa Mungu. Na nyinyi ambao mnasema Yesu ni Mungu, mnaona wale wanaosema Mariamu ni mama wa Mungu kama wanakosea, wakati Mariamu ndiye alibeba huyu Yesu kwa tumbo. Sasa kama nyinyi mmemfanya Yesu kuwa Mungu, wale nao wamemfanya Mariamu kuwa mama wa Mungu, na wanamuomba Mariamu awaombee kwa huyu mtoto wake, kwa sababu wanajua mama ana nguvu kwa mtoto wake.
Swali, je, huyu Mungu, mbona nyinyi Waislamu mkiomba Mungu mnaabudu mkiangalia chini, na sisi Wakristo tunaabudu Mungu wako juu tunaangalia juu?
Oh, nyinyi mnaangalia juu kwa sababu Mungu ako juu, na sisi Waislamu tukiabudu Mungu tunapeleka uso chini.
Chini uso.
Asanti. Sisi tukiabudu Mungu tunapeleka uso chini kwa sababu ni sheria ya Mungu. 22:77 Qur'ani.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Enyi mlioamini, salini, rukuuni
Enyi mliamini, salini. Katika Waislamu kuna kitu inaitwa rukuu, wanafanya Allahu Akbar. Hii ndio inaitwa rukuu.
na sujuduni,
Yaani kusujudu unapeleka hii paji ya uso mpaka chini, unasujudu unapeleka hapa mpaka chini.
na muabuduni Mola wenu, na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Simama. So Waislamu sisi tunaabudu tukipeleka uso chini, na nyinyi Wakristo mnaabudu mkiangalia juu mahali Mungu wako kulingana na nyinyi, si ni kweli?
Ndio.
Sasa angalia Musa akiabudu alifanyaje? Waislamu wanapeleka uso chini. Musa naye akiabudu alipeleka kichwa yake chini ama alifanyaje? 34:8 kitabu cha Kutoka. Tuangalie sasa Biblia inasemaje.
Nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu.
Sikiza vitu.
Musa akafanya karaka,
Sikiza, naye Musa akafanya karaka. Sisi tunaita rukuu, wao wanaita karaka.
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Ala, kumbe hata Musa wakati anaabudu Mungu anapeleka kichwa chake mpaka chini.
Chini.
Lakini nyinyi Wakristo mnaangalisha uso juu.
Juu.
Musa na Waislamu wanapeleka uso chini. Wacha tuangalie wana wa Israeli wakiabudu kama wanapeleka uso chini kama Waislamu. 7:3 kitabu cha Tunaitanga nini? Mambo ya Nyakati 7:3.
Nyakati ya pili 7:3 kwa wenye kuandika mwalimu wangu.
7:3. Tupe vitu.
Wakatazama wana wa Israeli wote waliposhuka ule moto.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto.
Utukufu wa Bwana ulipokuwa hapo juu ya nyumba.
Asante.
Wakasujudu kifurifuri hata nchi sakafuni.
Wakasujudu kifurifuri, wakapeleka nyuso zao mpaka nchi sakafuni.
Wakaabudu.
Kumbe nao wana wa Israeli wakiabudu Mungu wanapeleka uso wao mpaka wapi?
Chini.
Musa akiabudu Mungu anapeleka uso mpaka wapi?
Chini.
Wacha tuangalie Yesu. Yesu naye anafanyaje? 22:39. 26:39 kitabu cha Mathayo. Tumwangalie Yesu naye anasemaje na anafanyaje?
26:36 na 9
Na 9 hii. Ndio uone nyinyi mmekosewa na wachungaji.
Inasema kwenye kuandika. Akaendelea mbele kidogo.
Yesu naye akaendelea mbele kidogo.
Akaanguka kifurifuri.
Yesu akaanguka kifurifuri.
Akaomba akisema.
So Yesu naye akiabudu Mungu anaanguka kifurifuri. Ukisoma ya Kiingereza kwanza inakupatia vizuri, inasema Jesus going a little farther he fell on his face to the ground. Akapeleka uso wake chini pia Yesu akiabudu. So Yesu, Musa, wana wa Israeli na Waislamu wakiabudu Mungu wanapeleka uso wapi?
Chini.
Lakini Wakristo wakiabudu Mungu wanaangalia wapi?
Juu.
Aliyewafunza wakiabudu Mungu wao wanaangalia juu nani?
Biblia, kwa sababu Mungu ndiye alisema hivyo.
Sehemu gani Mungu anasema ukiabudu uangalie juu?
Kwa Biblia ya Kristo. Unajua
Hii ni Biblia ya Wakristo hii. Kwa sababu hata malaika wakiabudu Mungu hawaangalii juu, wanapeleka uso wao chini. 7:11 Ufunuo Yohana.
7:11 mwalimu wangu. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi.
Hawa ni malaika sasa, hawa sio binadamu, malaika hawa. Sikiza wanafanyaje?
Na za hao wazee na wazaa wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu.
Kumbe hata malaika wanamsujudia Mungu, wanapeleka nyuso zao chini kumsujudia Mungu. Na sheria ya Biblia inasemaje? 22:9 Ufunuo Yohana. Wewe kaka ndio unaipinga Biblia, lakini we ni innocent inheritor, mchungaji kakukosesha. Sikiza inasemaje sheria ya Biblia?
Inasema mwalimu wangu, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Kwa nini?
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki.
Na wale Yeyote anayeshika maneno ya kitabu cha Biblia
msujudie Mungu.
Inafaa upeleke uso chini umsujudie Mungu. So kuanzia leo inafaa ukienda unapeleka uso chini, lakini kanisani ukijaribu kupeleka uso chini unagongwa na kiti ile ya kukalia pale ama meza. So ni lazima mtoe hizo meza zote nje, muweke mkeka ndio muweze kusujudu. Na mkifanya hivyo itakuwa ile sio kanisa, ni msikiti.
Swali lingine, Huyu shetani sisi tunamkanyaga akiwa chini, tukisema ashindwe, na nyinyi mnafanyaje?
Leta. Huyu shetani yani mnamkanyaga.
Tunamkanyaga chini ndio tunasema ashindwe, abaki chini.
Yani mnaambia shetani shindwe mkimkanyaga.
Abaki huko chini.
Aya ya 16 sura Nahari 100. Yaani nyinyi mnakanyaga shetani tu. Kwani uwanga mnamuona? Mnamuona ndio mnamkanyaga?
Tunamuhisi yako.
Oh, mnahisi tu yuko.
Tunamkanyaga ndio asoge mbali na sisi, aende chini kabisa.
Oh, asiwakaribie.
Asikaribie.
Asikia Qur'ani inasemaje? 16:100 Qur'ani. 16 sisi kwanza shetani tunamwambia audhu billahi minashaitani rajim, yani tunajikinga kwa Mwenyezi Mungu atuepushe na shetani aliyebaidishwa na rehema ya Mwenyezi Mungu.
Audhu billahi minashaitani rajim.
Tupe vitu.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
16:98 aya yake.
98. Tupe vitu.
Na ukitaka kusoma Qur'an piga audhu.
Asante.
Kwanza jikinge kwa Mwenyezi Mungu akulinde na shetani aliyefukuzwa katika rehema yake.
Basi. Sisi tunapofanya jambo lolote tunasema audhu billahi minashaitani rajim, maanake tunajikinga kwa Mwenyezi Mungu kwa shetani aliyefukuzwa kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. So sisi tukijikinga hawezi kutukaribia. So sisi tunakinga.
Ni swali, mbona Mungu aliumba shetani akuja atunyanyaze na ako na uwezo wa kumtoa?
Kuuliza mbona Mungu alimuumba shetani, Mungu haulizwi anachofanya. 21:23 Qur'ani ama 22:23 Qur'ani. Mungu haulizwi anachokifanya. Sisi ndio tunaulizwa. Yaani huwezi kumuuliza Mungu, wewe Mungu mbona umeniumba nikawa Kenya? Hapana, huwezi uliza. Au kauliza mbona wewe Mungu umeniumba nikawa mwanaume? Huwezi uliza. Haulizwi Mwenyezi Mungu. 22:23 Qur'ani.
22:23 mwalimu wangu.
Haulizwi Mwenyezi Mungu. Yaani huwezi kumwambia mbona wewe ukaumba huyu akiwa msichana, huwezi uliza. Anafanya anavyotaka. Sikiza.
21:23 mwalimu wangu.
21:23.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Haulizwi Mwenyezi Mungu anayoyafanya, kwani yote ni ya haki, lakini wao viumbe wataulizwa.
Sasa huwezi uliza Mungu mbona aliumba shetani? Yeye ndio anajua. Mungu haulizwi anachofanya. Wewe huwezi uliza Mungu mbona ukaumbwa katika zama hizi? Mbona haukuumbwa wakati wa Ibrahimu ukae huko kwa kina Ibrahimu, ama haukuumbwa wakati wa Nuhu huko ukakae huko? Mungu akakuleta wakati huu na akakuleta Kenya, hakukupeleka Amerika, hakukupeleka Saudi Arabia uzaliwe huko ama nini, akako specific uzaliwe Kenya. Hiyo ni yake Mwenyezi Mungu, huwezi muuliza. Na Mungu mtu anamuondoa duniani anavyotaka. Na huwezi uliza Mungu mbona umechukua huyu mtoto ukaacha mzee aliyezeeka na ni mgonjwa? Huwezi uliza. Anaondoka mtoto ana afya zake, ako na miaka 10, ako na miaka 11. Kuna mzee ako na miaka 100 na amegonjeka na Mungu anamuacha tu anakaa. Huwezi uliza Mungu mbona yeye Mungu unaochukua mtoto unaacha huyu mzee? Huwezi. Anafanya anavyotaka Mwenyezi Mungu.
Sababu ni viumbe vyake.
Kwa sababu ni viumbe vyake.
Shetani.
Sasa shetani kiumbe cha Mungu. Yeye Mungu alipomleta anajua sababu aliyomleta. Sasa huwezi mhoji Mungu ukamuuliza yeye Mungu mbona umemleta shetani? Hapana, Mungu amefanya kila kitu yake ni haki. Wewe ni ufuate zile sheria Mwenyezi Mungu amekuwekea.
Swali lingine, hii mwanzo hizi vitu zinaitwa devil, majini nini, ilikuwa mwanzo gani ndio zikakuja kwa hii?
Leta. Asanti. Majini mwanzo yake 51:56 Qur'an. Mwanzo yake ndio hiyo. 51:56 Qur'an. Anauliza hii majini mwanzo yake imekuwaje? 51:56 Qur'an. Sikiza.
Antasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwalimu wangu, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Tupe vitu. Kumbe majini mwanzo wao waliumbwa na Mungu. Majini ni viumbe wa Mungu na aliwaumba kwa lengo wapate kumwabudu. Sasa kuna wale majini waliotii wanamwabudu Mungu, kuna wale majini walioasi wanamuasi Mwenyezi Mungu. Hivyo hivyo wanadamu, kuna wale wanadamu wanayemwabudu Mwenyezi Mungu, kuna wale wanadamu wanayemwasi Mwenyezi Mungu. So majini ni viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu, lengo lao aliwaumba wamwabudu Mwenyezi Mungu. Kuna wale waliokataa na kuna wale ambao waliotii. Hakuna kitu kinaweza patikana duniani kama kijaumbwa na Mungu. Hakuna kitu kinaweza patikana mbinguni kama kijaumbwa na Mungu. Kila kitu kimeumbwa na Mungu. Jini ameumbwa na Mungu. Ibilisi ameumbwa na Mungu. Kila kitu kimeumbwa na Mungu. Na kila kitu kina sababu yake. Mungu hawezi kuumba kitu bure bure. Yaani jini aumbwe tu akuja asumbue bure bure, hapana. Kuna lengo lake, akaacha akawa mkorofi. Vyenye wanadamu, kuna wanadamu wanafanya vitendo vizuri na kuna wale wanawasi Mwenyezi Mungu.
Ni mwanzo wa binadamu kwanza kuchukua hizi majini kukua sehemu ya biashara zao. Mbona
Manini?
binadamu kuchukua hizi majini ndio ziwasaidie, nianza kufanya kuwa biashara zao? Mbona walifanya hivyo? Ni majini zilikuwa kando, binadamu kando.
Sasa nani huyu anayechukua jini msaidie? Kwa sababu ukichukua jini akusaidie, maana yake umekufuru, umemwacha Mungu. Kwa sababu sisi tunaambiwa msaada wote tunamuomba Mwenyezi Mungu. Jini mwenyewe hana msaada kwa sababu yeye anamuomba Mungu pia apate kitu. Jini ni kiumbe, hana mali ambayo amejivunia yake.
Mungu anaitwa Ar-Razzaq, Baba na ndiye.
Mungu ndio mwenye kuruzuku. Majini hawana riski ambao watakuruzuku nayo, labda wakudanganye. Kwa sababu majini, kuna majini maskini, kuna majini matajiri, ni kama wanadamu. Kuna wanadamu matajiri, kuna wanadamu maskini. Anayewapatia riziki ni Mungu. Majini wanamtegemea Mungu. Sio ati kwamba majini wana mali yao ndio hakuna. Hiyo ni mambo unababaishiwa na watu ya uongo. Wana mali wametoa wapi wakati wao wanamtegemea Mwenyezi Mungu?
Mali yote, dhahabu, kila kitu ni yake Mwenyezi Mungu. So majini wako maskini, labda wakudanganye danganye tu ili uingie katika shirki, na ukifanya hivyo utakuwa umekufuru. Ukienda majini mkafanya nao kazi, mkafanya nao sijui nini, wewe utakuwa miongoni mwa waliokufuru na utaingizwa motoni na Mwenyezi Mungu. So wewe mtegemee Mwenyezi Mungu ndiye anayeruzuku. Jini hawezi ruzuku.
Ni devil worship na majini ni tofauti ama kila kiumbe iko tofauti yake?
Devil worshiper sijajua ni nani haswa na wanaabudu nini, kwa sababu sijapatana na mmoja. Majini ni viumbe ambao walioumbwa, na ukiabudu jini unaenda motoni kwa sababu ni kiumbe tena dhaifu. Jini ni kiumbe dhaifu, na mwanadamu amepewa elimu kumliko jini. Wanadamu amepewa elimu kuliko majini, kwa sababu ukipata kisa cha Nabii Suleimani alayhi salam, jini alikuja akasema nitalete hiyo kiti ya Barkish kabla wewe Nabii Suleimani hujanyanyuka katika kiti yako. Na maulama wanasema Nabii Suleimani alikuwa akifanya hukumu kuanzia asubuhi mpaka jioni sometimes. Lakini mwanadamu mwenye alikuwa na elimu akasema, kabla hujafunga jicho hivi na kufungua kupepesa tu, ninakuletea hiyo kiti ya Barkish hapa. Maana yake wanadamu wamepewa elimu kuliko hata majini. Sije ukategemea jini, wanadamu wana elimu kubwa, wamepewa, wanajua namna ya kusoma kisomo. Huyo jini akaungua kama ni jini mwovu. Wanadamu hawa, lakini sio nyinyi ati mnakanyaga. Utakanyaga namna gani? Jini mwenyewe unamuona ndio ukanyage? Hii ni story, itakuwa story ingii. Ati nakanyaga unakanyaga na kiatu ama mguu tupu, ama kiatu unaweka chuma chini ama unaweka miiba ndio ukanyage huyo jini?
Utamkanyaga mguu tupo na kiatu.
Na mguu tu.
Na mguu tupu tu. Aya ya nyinyi kiboko. Yaani ukanyage kiumbe ambacho kwanza ukioni huwezi. Hii ni story watu wanatengeneza. Ndio nikapata mmoja anasema ati anapiga shetani mateke. Wewe utapigaje shetani mateke? Umemuona wapi? Hawa ni viumbe wako, lakini huwezi kuwaona na haya macho yetu.
Ingine, mnaamini hizi wimbo za gospel inaweza weka mbali shetani ama wenyewe muamini hivyo?
Teta. Yaani nyimbo haziwezi kumweka shetani mbali, bali nyimbo zinaleta shetani karibu. Nyimbo haziwezi weka shetani mbali, nyimbo zinaleta shetani karibu. Kwa sababu hata mashetani wanapenda sana hizo ngoma. Tena nyimbo ni haramu, zimekatazwa. Katika Biblia imekatazwa hata kuimba hizo nyimbo.
Swali lingine.
Ngoja kwanza. Sasa wewe kwanza utaimbaje nyimbo ambazo zimekatazwa? Tena wale ambao wanapewa ruksa kuimba ni watu aina gani? Sijui kama umepata hiyo, lakini kwanza tumsaidie na hii Isaya 23:16 kwanza. Hebu sikia wanaokubaliwa kuimba nyimbo.
Inasema toa kinubi, tembea mjini, ewe kahaba ulisauliwa, piga vizuri, imba nyimbo nyingi, upate kukumbukwa tena.
Kumbe wanaoruhusiwa kuimba nyimbo tunaambiwa wanaitwa makaha.
Sijasikia hapo.
Hebu mrudie aone, hajasikia kama ni kahaba.
Toa kinubi, tembea mjini, ewe kahaba, ewe kahaba ulisauliwa,
Tena wale makahaba wamesaulika, wafanye nini?
piga vizuri, imba nyimbo nyingi,
Tena kahaba anaambiwa aimbe nyimbo nyingi. Kwa nini kahaba aimbe nyimbo nyingi?
upate kukumbukwa tena.
Kumbe kahaba anaenda kuimba ndiye aweze kukumbuka ili biashara yake iendelee.
Kumbukwa. Endelee
Sasa biashara ya kahaba unajua ni gani?
kujiuza.
Hauzangi kitunguu ama nyanya. Sasa we sio kahaba, mbona na we uanze kuimba? Na we sio kahaba.
Na sisi tulizaliwa tukiamini sisi ni Wakristo na ACK, lazima tuabudu ndio tuanze kuomba. Sasa kuabudu ni kuimba.
Ni kuimba. Uwe.
Na Biblia za Kristo kuna mawimbo pia ziko hapo ndani ya Biblia wanatuimbia.
Wimbo gani iko kwa Biblia? Sijaipata wimbo hata moja.
Kama ukienda kama ACK
Hii ya kuchezea majini mwalimu wangu.
Aya, sikiza, majini ndio wanapenda nyimbo. Sasa ndio unaimba na ndio huanga mnatoa majini kila siku yaondoke. Kwa sababu kwanza ukiimba nyimbo majini wanapenda nyimbo. Na ndio kila siku kanisani pepo toka, pepo toka, hawatoki kwa sababu wanapenda nyimbo. Sikiza inasemaje?
13:21 Isaya.
13:21 Isaya, sikiza.
Lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa humo, na majini watacheza huko.
Asanti. Asanti. Na majini watacheza huko. Majini wanapenda sana nyimbo na kucheza. That's why mkiimba mnaanza kusema pepo toka. Nyinyi ndio mmewakaribisha. Wachaneni na nyimbo, endeni mkaabudu Mungu bila nyimbo, muone hao majini hawafuati na muwe Waislamu.
Wewe unajua ni innocent inheritor. Wewe hata siwezi kukuchukulia vibaya kwa sababu wewe ni wachungaji tu wamekukorofisha ukawafuata.
Ndio.
Wewe ni innocent. Wewe tu umefuata tu wachungaji.
Sawa, nimeelewa.
Ama hamna mchungaji pale?
Tuko na sisi tunakuanga padri.
Padri.
Mimi ni ACK.
ACK. Asante. Si ni hiyo hiyo tu wachungaji hao.
Padri na wachungaji ACK, padri na hawa wachungaji kama hawa ni tofauti.
Padri ni mchungaji huyo huyo.
Padri ni huyo huyo mchungaji, ni jina tu wanabadilisha, wanamuita padri. Unaona? Lakini wote wale wanakuwa ni wachungaji. Unaona? Na ndio wanakupoteza. 56 Yeremia. Pole, lakini wanakupoteza vibaya. Wewe kijana mdogo, ungekuwa saa hii unamsujudia Mungu, unafanya ibada, lakini wamekupoteza ukaingia katika giza. Hebu
56 Yeremia kwenye kuandika, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
wachungaji wao wamewapoteza.
Sasa wewe ni product ya kupotezwa na wachungaji nao mapadri. Unaona? Mapadri, maaskofu nini? Ama si ndio hao maaskofu hao? Si mna askofu nyinyi? Tena hao maaskofu, sikiza Qur'an nasemaje? 9:33. Hao maaskofu wenu. Pole, lakini ndio haki ilivyo. Wamekupoteza sana kijana mdogo, leo ungekuwa unamwabudu Mungu, wamekupoteza tu. Sikiza inasemaje?
9:34 mwalimu wangu.
34 nianzie.
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Tupe vitu.
Enyi mlioamini, wengi katika makasisi,
Wengi katika makasisi,
yani wanavioni wa Mayahudi na Manaswara na watawa wao wanakula mali za watu kwa ubatili.
Kwanza kazi yao ni kukula mali yenu kwa ubatili. Kila wakati anakuambia toa, sijui fungua hii, fungua milango iliyofungwa kwenu, fungua sijui laana ya kizazi, sijui nini, vunja madhabahu, si ndio hizo mnaelezwa?
Ni swali lingine.
Kabla ya hiyo swali lingine, wacha tumalize hiyo.
Na kuwazuilia njia ya Mwenyezi Mungu.
Na kazi yao ni kukuzuia wewe na njia ya Mwenyezi Mungu. Leo ukimwambia unataka kuwa Muislamu atakuzuia, kwa sababu anakuzuia na njia ya Mwenyezi Mungu. Malizia.
Na wale wakusanyao fedha na dhahabu wala wazitoi katika njia ya Mwenyezi Mungu, wape habari za adhabu iumizayo inawangoja.
Unasikia? Sasa swali yako ni gani?
Ni sisi tukiomba, naamini sadaka, tunatoa sadaka. Waislamu mnatoa sadaka?
Waislamu tunatoa sadaka. Kwanza Waislamu watoaji wakubwa wa sadaka. Sadaka tunatoa, lakini sadaka tukitoa kuna wale wanafaa kula hiyo sadaka, sio kila mtu anafaa kula sadaka.
Sisi vile mimi niko hivi sijui mtu anakula sadaka.
Kwa nini? Kwani unapeanga nani?
Sababu tukipeana hapo wanasema inaenda kwa Mungu, ni sadaka ya Mungu.
Oh, siku hizi Mungu anakuja anachukua. Kwani Mungu anakulanga hiyo sadaka ye?
Sasa siwezi elewa.
Sasa mbona wakudanganye ni Mungu anakula sadaka wakati binadamu ndiye anakula ile sadaka? Alafu Mungu hataki riziki kutoka kwetu. Mungu hataki tumlishe, yeye ndiye anatulisha. Sasa Mungu hakuli sadaka. Sisi Waislamu tumeambiwa nani anayekula sadaka? 9:60 Qur'an. Wewe unaambiwa ati Mungu ndiye anakula sadaka. Mungu hali sadaka, usiwahi danganywa. Wanaokula sadaka ni binadamu. Mungu ametuamrisha tupee sadaka kina nani? Sikiza.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim.
Tupe vitu.
Sadaka hupewa watu hawa,
Sadaka hupewa watu hawa. Kuna watu makhsusi wanafaa kula hiyo sadaka. Sikiza.
mafakiri na maskini.
Mafakiri Na maskini. Yaani mtu ambaye fakiri ni yule mtu hana mbele wala nyuma, na maskini ni yule leo anapata kesho anakosa. Hao ndio wanafaa kupewa sadaka na ndio wanafaa kula sadaka direct.
Direct,
Sio mambo ati ya kusema Mungu ndiye anakula sadaka. Hapana, tunaambiwa sadaka mupatie watu hawa mafakiri na maskini wakule. Yaani wewe unadanganywa ati Mungu anakula sadaka. Kwani Mungu anakujanga hapo kanisani kukusanya? Wale wanaokula hiyo sadaka ni hao hao wachungaji wako, na ndio unaona wewe unaendelea kunini kupata tatizo, kwa sababu wewe ukienda upate 500 unatoa 100 unapatia mchungaji, wakati huo mchungaji ana uwezo, haishi hapa Soweto kama sisi, yeye anaishi Kileleshwa ama anaishi Hurlingham ama anaishi Karen. Sasa alafu wewe unampatia 100 wakati wewe ndio uko na njaa, unafaa kula hiyo 100. Sasa mali yako inaenda hivyo bure. Sadaka inafaa kupewa maskini, sio kitu ambayo ya siri hiyo.
Iko. Na Waislamu huwa wanatoa sadaka, inapewa maskini, mayatima, watu ambao hawana uwezo. Lakini mtu ana uwezo ameharamishiwa kula sadaka. Wewe hauwezi kuwa ni bilionea alafu unataka upatiwe sadaka ya shilingi 500. Hiyo itakuwa ni haramu kwako. Wewe ndio unafaa kutoa, wewe mwenye uko nazo. So mchungaji anafaa kutoa kwa sababu ana uwezo. Sio wewe maskini wewe unapatia yeye tu pesa, hapana. Alafu huwezi patia mchungaji kabla hujaangalia hata kwenu. Labda kwenu mamako ana tatizo. Kwa charity begins at home, kwanza muangalie mama, angalia watu wenu. Sasa nyinyi mmefanyiwa, yani Wakristo mmekuwa program ni kama watu wa kuvunwa tu. Unaona? Yaani wewe unaweza toa sadaka ukapatia mchungaji 5,000, lakini mamako akikwambia hana dawa, anataka angalau umsaidie, unamwambia sina. Lakini mchungaji usampatie 5,000, ati unataka baraka. Hakuna baraka iko hapo. Baraka unazipata kupitia kwa wazazi. Unatii wazazi, unawasaidia kwa ile uwezo utaweza. Alafu unaangalia maskini yule mnyonge unamsaidia. Yaani Uislamu ama dini ilivyokuja haikuja kuwa slavery kwa watu fulani, lakini Christianity inakaa kama slavery. Wewe nasikia kanisani mnawekewa kitabu, anaangaliwa kama wewe utoangi vizuri, mazishi yako hata mchungaji hakuji, anatuma tu mtu wa kawaida, wewe enda huko kwa huyo mtu. Lakini akufe tajiri, nasikia mchungaji anafunga kila kitu, anakimbia huko kwa sababu anajua pale kuna ugali kubwa. Poleni, lakini umefanywa slavery sana. Tena maswali.
Sorry, sina maswali mengine, nimewaelewa.
Sasa mbona usiwe Muislamu? Kinachokuzuia sana uwe Muislamu nini? Muhammad unamjua?
Muhammad, mjua si ni Mungu.
Muhammad si Mungu. Aliyekwambia Muhammad ni Mungu nani? 48:29 Qur'an. Huyu anasema ati si Muhammad ni Mungu. Muhammad si Mungu.
Allah ndio Mungu. Allah ndio Mungu.
Allah ndio Mwenyezi Mungu. Muhammad ni nani? 48:29 Qur'an. Tumfunze huyu kijana.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mungu, sio Mungu. Hapana, kuna Mungu na kuna Muhammad. Muhammad ni mtume wa Mungu, maana yake analeta ujumbe wa Mwenyezi Mungu, anatuletea sisi wanadamu.
Hapo nimeelewa.
Umeelewa? Mbona usiwe Muislamu? Obstacle kubwa iko wapi? Ama unaogopa ukiwa Muislamu labda ukifariki hautazikwa na suti, hautazikwa na tai, hautazikwa na kiatu mpya, hautazikwa na saa na simu. Hiyo ndio unaogopa, na sanduku nzuri, kwa sababu katika Uislamu huwezi zikwa na hizo vitu.
Mbona huwezi shikwa na?
Kwa sababu mtu anapokufa sheria ambayo iko ni afungwe na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Hizo nguo inachukuliwa inapewa maskini. Kwa sababu nguo unapeleka kaburini zikafanye kazi gani? Mtu anafungwa kitambaa nyeupe inaitwa sanda, anawekwa kaburini, anazikwa. Hiyo nguo zingine nini inapatiwa maskini, wale ambao hawajiwezi wanavaa, inakuwa ni sadaka, badala ya kuiweka pale ikakuliwa na mchwa bure. Yaani wewe unazika mtu na saa ya kazi gani? Kwani kuna masaa anaangalia huko kaburini? Alafu unazika mtu na simu, alafu unamwekea credit ya 50 bob ya kazi gani? Kwani anapiga huko kwa kaburi simu?
Hawazikangi na simu.
Ai, hujaona watu wanazikwa mpaka na tochi na mpaka panga.
Mpaka chaja inawekwa.
Mpaka tochi, mtu anazikwa na tochi ati akamulike huko kaburini.
Sijaiona.
Ai, wewe basi umekaa mbali sana hujaona watu wanazikwa. Watu wanazikwa siku hizi na balaa nyingi. So hiyo story yote hakuna. Na katika Biblia pia watu walipokuwa wanakufa walikuwa wanazikwa tu na kitambaa inaitwa sanda, 5:5 Matendo ya Mitume. Sanduku pia hakuna mahali inasema uzikwe na sanduku. Hiyo ni kuharibu gharama. Sikiza 5:5 Matendo.
5:5 Matendo ya Mitume kwa kuandika.
Tupe vitu.
Anania aliposikia maneno haya kaanguka akafa.
Asante.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Asante.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Unasikia? Hakuna kupelekwa mochari. Hakuna disco matanga. Saa hii mtu akifa kama ni upande ya Western ama upande ya Nyanza, unasikia watu wanakuja wanakula ile mali yote iko kwa ile boma. Kila siku wanakula ugali na nyama. Mnachinja, mnamaliza mali. Mkiondoka mtu akizikwa, familia inabaki maskini. Hakuna haja ya hizo vitu. Ni mtu akifa aende astiriwe, hiyo story ishe, muendelee na maisha. Mema aliyoyafanya atayapata mbele ya Mwenyezi Mungu, maovu aliyoyafanya atayapata mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama hakuwa Muislamu ana bahati mbaya.
Kama alikuwa ni Muislamu ana bahati nzuri, kwa sababu naambiwa usiondoke hali ya kuwa wewe ni Muislamu.
Sasa Wakristo wakikufa huko juu wako na mashtaka huko kwa sababu ni Wakristo.
Mashtaka kubwa sana, Qur'ani 3:85. Wewe mashtaka kubwa sana wako nayo Wakristo. Ole wao wasipobadilika. Na wewe usipobadilika, sikiza mashtaka.
3:85 Alkarimu.
Tupe vitu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
Na yeyote anayetafuta dini ambayo si ya Kiislamu, yani wewe umetafuta Ukristo ukaenda nao kwa Mungu,
basi haitakubaliwa kwake,
kwanza hiyo Ukristo yako haitakubaliwa.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na wewe siku ya mwisho utakuwa katika wale watu wenye hasara. Ukisikia hasara, sio hasara ya kukosa pesa, ni hasara ya kuwekwa motoni. So siku ya mwisho ukienda kwa Mungu kama wewe sio Muislamu, unaenda kupata hasara. Na ndio Mungu anasemaje 3:102 Qur'an. Ili usipate hasara, Mungu anakuambiaje? Sikiza.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Tupe vitu. Unaambiwa usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu, ndio usipate hasara. Yaani wewe usiodhubutu kuondoka duniani kama wewe sio Muislamu, ndio yani hutapata hasara. Sasa ni uwe Muislamu uokoe nafsi yako na moto wa Jahannam. Kakangu, we kijana mdogo, usije ukaenda motoni bure. Kama wewe si Muislamu, huna chance ya kuingia paradise. Sio mimi nasema, Mungu mwenyewe kasema, huna hiyo chance.
Nimeelewa hapo. Sina swali lingine.
Una swali lingine? Na uko tayari kuwa Muislamu ni free?
Lazima nifikirie.
Lazima ufikirie. Sisi nasi tumeelezwa hakuna kumlazimisha mtu katika dini, nafasi iko wazi, ukitaka nafasi iko. Sawa eh? Wewe wakati wote ukitaka utapata na utakuwa Muislamu. Sawa? So karibu sana. Aya, na mdogo hapa hapa utatupata.
Karibu brother. Hapa
Wewe enda ujiandae na maswali yako, utatupata hapa hapa. Mimi wananiita Salim.
Alan Wekesa. Alan Wekesa.
Alan Wekesa. Mndu aingo. Uwe vindu vichenjanga eh? Asante sana. Muislamu ama Mkristo? Manake Western mimi najua Uislamu uliingia kitambo sana. Wewe ni Muislamu au Mkristo?
Sina yote.
Yaani huna dini yoyote. Asante sana. Si unaona watu wako hana dini yoyote. Na anasikia ako na raha. Kakangu, mbona ulichagua kukaa bila dini yoyote?
Mwanzo nilikuwa nataka kujua dini gani yenye ukifuata ndio yenye Mungu inakubalika kwa Mungu.
Oh, ulikuwa unatafuta dini gani inayokubalika kwa Mungu? Asante. 626 Qur'an. Tumsaidie, hebu angalia. Kwa sababu wewe huna dini, tunakueleza tu pole pole bila wasiwasi. 626 Qur'an.
atasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Pole tu asikie. 626.
Na hii dini ya Uislamu
Angalia hapa. Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
yani Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka. Yani Uislamu haina shortcut, haina mambo mingi. Yani Uislamu ni wewe ukiamka unaswali swala yako, ukienda kulala jioni unaswali sala yako, mchana, dhuhuri, asiri unaswali sala yako. Very easy religion, haina uzito wote.
Kristo ilitokea wapi?
Ukristo ilitokea wapi? Tunaambiwa Ukristo ilitokea katika mji wa Antiokia na wapagani ndio waliita watu wa Kristo katika nchi ya Antiokia. 11:25 Matendo ya Mitume. Wapagani ndio walifomu hiyo kikosi wakakiita Wakristo. Bila wapagani haingepatikana Ukristo. Yani paganism ndio walifomu hiyo. 11:25 Matendo ya Mitume. Hebu msomee vizuri, angalie kwa macho yake. Kijana wadogo hawa wasije wakapotezwa bure. Sikiza inasemaje?
11:25 mwalimu wangu.
Matendo.
Matendo ya Mitume nasema, kisha akatoka kaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Asante.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Unasikia, mara ya kwanza waliitwa Wakristo Antiokia. Piga fanusi yake, angalia, angalia na macho yako.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wanasema Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Tupe vitu.
Hilo ni jina la kupanga.
Wanasema hilo jina la kusema Wakristo ni wafuasi wa Yesu ni jina la kupanga. Walifanyaje?
Walilotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Unasikia, ni wapagani hao ndio walifomu hiyo. Wayahudi nao wanasema Wakristo ni nani? Wagalatia 3:17. Wagalatia 3:17. Tumsaidie huyu kijana. Wayahudi ambao wanajua Yesu alikuwa wametokana nao, sikiza nao wanasemaje? 3:17. Sikiza vitu.
3:17 Galatia.
Wagalatia 3:17.
Inasema Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli.
Sikiza, Mungu alitoa ahadi kwa babu za Waisraeli
bila kuwadai kushika Taurati. Wayahudi husadiki kuwa hakuna wokovu ila kwa kushika Taurati.
Asante.
Kwa hivi walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani kushika Taurati.
Commentary hapa inasema Wayahudi walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani. So Wayahudi mpaka leo wanajua Wakristo ni wapagani. Wapagani maana yake watu ambao hawana dini na hawana kitabu.
Hawana Mungu na hawana mtume.
Na hawana mtume. So karibu, njia iko wazi. Kuna njia mbili, moja ya uzima na moja ya motoni. Ni wewe ujichagulie. Unataka kuenda peponi, unataka kuenda motoni. Nafasi iko.
Peponi. Peponi.
Peponi lazima uwe hivi 40 40 Qur'ani. Wewe unataka kwenda peponi na hutaki kuingia? Sikiza inasemaje ya kwenda peponi. Ama 43:68 Qur'ani. Sikiza inasema
43:68 Al-Karim, bismillahir rahmanir rahim.
Na angalia, imekuwa ni ngumu watu kuhubiri Ukristo. Kwa nini? Kwa sababu ukienda pale ule anaitwa sijui ni what akikuhubiria na kuambia uende kanisa yake. Huyu mwingine anakuambia yake. Waislamu wakikuhubiria wanakuambia ingia msikiti ulio karibu nawe.
Wowote ule.
Yaani leo ukiingia Uislamu unaingia msikiti wa Soweto, unaingia wa Donholm, unaingia msikiti maadamu utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, very easy. Ukienda kwenu Kisumu unaingia msikitini Kisumu. Lakini leo hapa unaweza kuwa Mkristo ukaambiwa hiyo kanisa haiko Western na kwenu ni Western. So ukienda Western huwezi shiriki kwa sababu hiyo kanisa iko Nairobi peke yake. Sijui kama unanielewa. Sikiza habari inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Enyi waja wangu mle wazuri.
Enyi waja wangu mlio wazuri.
Hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Tupe vitu.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Sikiza hawa Waislamu kamili wanaambiwaje?
Ingieni bustanini, yaani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ingieni bustanini, Kuingia paradise lazima uwe Muislamu. Tena wanaambiwa wanaingia peponi, tena wanakaa humo milele. So ukitaka kuingia peponi, kwanza ticket ni kuwa Muislamu. Huwezi ingia peponi kama wewe sio Muislamu, huna nafasi. Lazima paradise kuingia uwe Muislamu na nafasi.
Kwa nini waliita Yesu Yesu Kristo? Wanaitanga Yesu Yesu Kristo.
Kusema Yesu Kristo, hii Kristo wanaomuita ni kwa sababu Samueli wa pili kurasa 282. Angalia kwa nini anaitwa Kristo. Angalia wewe na macho yako usikie hiyo neno Kristo linatoka wapi. Muonyeshe.
Neno hili Masihi.
Angalia na macho yako useme tunaongea vitu yetu.
Kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta.
Asante.
Au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kumbe neno la Kiyunani ni Kristo, nabii anaitwa Kristo katika Kiyunani. Ndio wakaita Yesu Kristo kwa sababu Yesu ni nabii. Ndio akaitwa Kristo. Hiyo ni neno la Kiyunani.
Sina swali lingine.
Una swali lingine? Obstacle ya kuwa Muislamu nini inakuzuia?
Unakwama wapi mdogo?
Unakwama wapi mdogo wangu? Wapi unakwama kwama? Obstacle unaiona wapi?
Sioni popote.
Uone popote. Basi sisi hatuwezi kukulazimisha, tunakukaribisha na uweze kufanya research. Sawa eh? Fanya research zako pole pole. Sawa eh? Karibu sana. Lazima amuone.
Anasema hana akili.
Anasema kitu ambayo haoni aamini.
Amini.
Na wewe tu umebaki hapo Mkristo umuonyeshe mambo kama hayo, umfunze. Nikumbushe jina yako.
Ai, shida yangu si unaijua, si ni George?
Kuna watu hawajakujua George. Asante sana George, kwa leo swali yako haswa ni gani? Manake George, mimi naona wewe tu labda kuna kitu inakuzuia sehemu ambayo hutaki kusilimu, kwa sababu ukweli usaujua.
Swali wangu ni hii. Before Korani ikuje, watu kina Moses, wale wa Moses, Ibrahimu nini, walikuwa wa dini gani?
Kabla Qur'ani ije, akina Musa walikuwa wa dini gani? 10:84 Qur'ani. Mbona inakueleza tu vizuri walikuwa wa dini gani? Tupe vitu.
10:84, bismillahir rahmanir rahim. Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, Teremka chini usikie.
Wakasema tunamtegemea Mwenyezi Mungu.
Asante.
Mola wetu, usitufanye wenye kutiwa misukosuko na hao watu madhalimu.
Tupe vitu.
Na utuokoe kwa rehema yako na hao watu makafiri.
Asante.
Na tukampelekea wahi Musa na ndugu yake, kwa watengenezeeni majumba watu wenu katika mji na zifanyeni nyumba zenu ndio misikiti.
Unasikia? So tunaelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Nabii Musa walikuwa ni Waislamu, na hakujaidhibitika mtu yeyote akakuja akakanusha akasema Musa alikuwa dini nyingine apart from Islam. Hakuna, hajaipatikana. Kwa sababu kando ya Uislamu hakuna dini nyingine
Sasa mtu wa kwanza mtu wa kwanza kuteremziwa hii Qurani si alikuwa ni Muhammad Yeye ndio wa kwanza, si ndio?
kabisa. Alikuwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabisa, ndio amepewa Qur'an.
Alikuwa sasa Musa walikuwa aje Waislamu
Walikuwa Waislamu kwa sababu kuwa Muislamu sio kwa sababu ya Qur'ani. Kuwa Muislamu ni kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu, na Musa alifuata sheria ya Mwenyezi Mungu. Uislamu maana yake ni total submit the will of your creator. Na Musa alikuwa ana submit will of his creator, alikuwa ananyenyekea sheria ya Mungu wake. Na lau kungekuwa na dini nyingine duniani, tungekuwa na argument kama Musa alikuwa Muislamu ama dini gani. Hatuna dini nyingine ina exist duniani isipokuwa Uislamu peke yake. Hakuna ingine inapatikana. Hakuna dini inaitwa Ukristo, hakuna.
Sasa Ukristo ilitoka wapi?
Hakuna mahali Ukristo ni dini hiyo, hakuna.
Ilitoka wapi?
Hiyo ni story ya watu tu wanaweka, iko katika vitabu. Haiko. Ukristo ni dini, haiko. Kama iko nitolee kitabu moja tu inasema Ukristo dini. Hakuna, ni story ya watu tu wanapiga huko. Hakuna kitabu inasema Ukristo ni dini, haiko. Biblia yenyewe haijataja sehemu yote Ukristo dini. Haijataja. Ni watu tu wanaamuka, mtu anasema Ukristo dini, lakini ukimwambia nipatie andiko yote, kama we uko na andiko Ukristo dini, tupe saa hii.
Si Ukristo ni Yesu, Yesu mwenyewe ndio Kristo, ndio Ukristo.
Ukristo sio Yesu. Yesu anaitwa Yesu. Ukristo wanasema ni dini. Wapi imeandikwa Ukristo ni dini? Hakuna katika vitabu vyote. Biblia haijasema Ukristo ni dini. Ni watu tu wakikaakaa wanasema Ukristo ni dini wao.
Wakila wakishiba.
Wakila wakishiba. Lakini kwa maandiko ukiwaambia nipatie andiko, wataanza kukwambia uko na pepo wa kuuliza maswali. Kwa sababu wanajua kwa maandiko hakuna.
Mnaamini Yesu wako.
Yesu na Ukristo ni kama bangi na polisi. Kwa sababu Yesu hajaisikia kitu inaitwa Ukristo dini, wala hajaacha kitu inaitwa Ukristo dini. Hiyo ni story ililetwa na watu wakatengeneza. Yesu alikuwa ni mwanadamu ambao ni nabii analeta ujumbe wa Mungu. Hiyo ndio kazi yake. Sasa Ukristo kuja kufomiwa, waliofomu walifanya mistake kubwa, hawakukumbuka kuweka kwa vitabu. Lau wangeweka kwa vitabu leo hatungekuwa tunapumua Waislamu, kwa sababu ungekuwa unaulizwa unatoa andiko, Ukristo dini unatoa, lakini walisahau kuweka, labda waandike Biblia nyingine leo usiku waweke sasa, lakini hizi zingine walisahau.
Kwa hivyo Yesu akiwa duniani alileta alikuwa anahubiri injili ya Mungu.
Uislamu, injili ya Mungu, na anahubiri Uislamu, watu wanyenyekea amri za Mungu.
Kwa hivyo nikifuata Yesu sitakosea.
Ukifuata Yesu utakuwa unakosea, kwa sababu yeye hakutumwa kwa ajili ya watu nyeusi kama sisi, katumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Sasa wewe mtu mweusi unaenda kudandia gari ambayo sio yako.
Kwa hivyo umwamini.
Kumwamini na muamini, lakini kufuata sio yeye unafuata. Mimi namwamini Yesu, lakini mimi ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Angalia Qur'ani 3:31, sio mambo ya story. Angalia na macho yako kakangu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu usikie.
Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni.
Basi nifuateni. Unaona Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tumfuate.
Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni
Hapo Mwenyezi Mungu atatupenda
Na atakughufirieni madhambi yenu.
Na Mungu atatuondolea madhambi yetu. So sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musa tunamwamini, Yesu tunamwamini, hawa wote tunawaamini. Kuamini na kufuata vitu mbili tofauti.
Kwa Biblia kuna mahali Yesu Muhammad ametabiriwa ati atakuja after Yesu.
Kwa Biblia. Kwa Biblia wametabiri, lakini lazima uwe na makini sana ili kuelewa. Kwa mfano Yohana 1:19. Tumpe vitu polepole tuone.
1:19, mwalimu wangu, inasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana.
Huu ndio ushuhuda wake Yohana. Sikiza.
Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu.
Asante.
Ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo.
Alisema yeye sio Kristo kwa sababu Wayahudi walijua Kristo lazima akuja, akasema yeye sio Kristo.
Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe?
Wakamuuliza, wewe ni Eliya?
Akasema mimi siye.
Akasema mimi sio Eliya.
Wewe u nabii yule?
Sasa anaulizwa, wewe u nabii yule? Nabii yule ambaye anakuja baada ya Kristo ni gani?
Nataka uniambie hapo.
Sasa wangekutajia wewe ungekuwa Mkristo.
Somee nitajie Muhammad ndio alikuwa
Sasa nitakutajiaje Muhammad ndani ya Biblia wakati hata Ukristo hawakutaja ndani ya Biblia? Wangekutajia leo wewe ungekuwa slave wao kweli? Wewe wamekufa ungekuwa unapeleka sadaka na wamekutajia, hawangekutajia.
Hii ni Holy Spirit iliandika Biblia, si mtu.
Kuna andiko yote Holy Spirit aliandika Biblia? Biblia iliandikwa
Walikuwa inspired by Holy Spirit ndio wakaandika Biblia. Kwa hivyo
nitolee implemento hapo, usije ukatudanganya. Luka 1:1 hakuna Holy Spirit walikuwa wamekuwa nayo. Sikiza. Luka 1:1 walioandika Biblia walikuwa kina nani? Hamna cha Roho Holy Spirit.
Walikuwa ni wasee
Luka 1:1, sikiza. Kwanza mwandishi wa kitabu cha Luka kama alikuwa na Holy Spirit. Tupe vitu. Luka 1:1. Unajua hapa hakuna kuongea na mate. Wino umeandika. Hebu sikiza. Tupigie dibaji ya Luka 1:1.
Wino upo.
Anatikisa kichwa. Muonyeshe nani aliandika hiyo.
Kadiri ya mapokeo ya zamani sana. Injili ya tatu imeandikwa na Luka.
Injili ya tatu imeandikwa na Luka.
Aliyezaliwa Antiokia, akawa daktari. Alikuwa mpagani, si Myahudi.
Kumbe mwandishi wa hii Biblia hapa katika Luka tunaambiwa alikuwa
Mpagani.
Sasa mpagani lini alikuwa na Roho Mtakatifu? Unajua mimi sio mimi nimeandika. Mimi shida yangu tu ni kusoma kilichoandikwa. Na uwezi futa hata wewe.
Hiyo hujanisomea hiyo.
Hii iko hii wameweka tujue Luka ni nani. Hiyo hawajatuambia Luka ni nani. Luka hii nitakusomea moja moja, msomee hii Luka. Tujue Luka aliandika kama alikuwa na Holy Spirit. Moja moja hiyo Luka. Anasema tumsomee hii, ameruka hii ingine. Kijana mzuri lakini huyu alipata tu mapokeo tu. Ndio shida yake, lakini kijana mzuri. Moja moja Luka msomee. Kijana mzuri.
Moja moja Luka. Inasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yenu.
Luka anatuambia watu walitunga. Tupe vitu.
Kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona.
Sasa Luka anatuambia walihadithiwa, sio mambo ya Roho Mtakatifu walikuwa naye.
Na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami.
Nimeona vizuri mimi nami Luka.
Kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo yote hayo tangu mwanzo. Kukuandikia kwa taratibu Theofilo mtukufu.
Kumbe huyu anasema alijitafutia tafuti.
Tafutia.
Na wewe unatuambia ati ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako huwezi jitafutia. Ni revelation inakuja. Usiangalie kando, ndio ukweli ilivyo.
Unamwangalia mchungaji.
Usiangalie mchungaji kama anakuja, ndio ukweli ulivyo, alijitafutia.
Hebu niambie, Roho Mtakatifu kwa Waislamu inafanya mnaamini Roho Mtakatifu?
Asante. 16 Qur'ani. Rudisha hiyo muonyeshe. Tunaamini kabisa Roho Mtakatifu, tunamwamini.
Waislamu inafanyanga kazi yake.
Ndakuonyesha kazi yake.
Sijaiona Waislamu wakiwa na hiyo Roho.
Nitakuonyesha 16. Tupatie 105.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu.
Ama 102.
Baada audhu billahi minashaitani rajim.
Tupe vitu.
Sema Roho Takatifu, yaani Jibril, ameiteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki ili kuwadhubutishia wale walioamini na kuwa uongofu na habari njema kwa waliosilimu.
Unasikia? So Roho Mtakatifu amekuja kuwadhibitishia wale walioamini. Kazi yake ndio hiyo. Na ndio ameileta hii Qur'ani, na kazi yake ni kuwadhibitishia wale walioamini. Lakini sio ile Roho Mtakatifu wenu mnasema ati nina roho baba kurinai saika saika. Ukiulizwa saika nini hujui.
Na saika ni hapa nini?
Na saika ni hapa Molem. Sio hiyo, sio hiyo, hiyo mambo, hiyo ni gonjera tu ya. Ati nina roho, nilikuwa natembea Mombasa, somebody say Jesus. Nilipofika Mtito one day, nililala usingizi, somebody say Jesus. Nikastukia niko Mombasa. Unajua nani alikuwa anaendesha gari? Ni Yesu. Yesu apite ile bari iko pale na hawajaulizwa driving license.
Hawajasimamisha na polisi hapo.
Wacheni hii ni mambo mnatoshanisha watu. Alafu mimi nashangaa. Nyie Wakristo ambao mnasema mna Roho Mtakatifu huwa mnaponya wagonjwa ambao ni maskini. Sijaiona mkiponya mtu mgonjwa serious.
Nyie
Na sijaiona uponyaji inapelekwa Karen, inaletangwa huku kwetu Soweto, Mathare. Kwani wale wadosi hawagonjeki?
matajiri hao.
Matajiri. Alafu hii roho yenu inaangushanga maskini. Mimi sijaiona tajiri akianguka.
Karen hakuna uwanja kubwa kama hii watasema.
Nani alikudanganya? Karen viwanja viko.
Viwanja vingi.
Viwanja vingi. Alafu ngoja kabla hujakimbia. Tena mnasemanga tunafufua wafu, wakati kuna viongozi wetu wamekufa hapa juzi juzi, hamjafufua hata mmoja. Si mngefufua hata hao juzi mngekuja.
Sasa kama ni pesa unatafuta huyo kifufua unapata pesa nyingi.
Si wote wako na hiyo, si watu wako na hiyo, ni wale wateule, lakini si wote wako na hiyo Holy Spirit.
Sasa wale wako na hiyo Holy Spirit, mbona hawajaifufua kiongozi hata mmoja tukaona? Viongozi wanakufa wanazikwa. Lakini wale ambao wanaambiwa wanafufuliwa ni watu, sisi tu watu wa maskini. Unaenda unaambiwa jifanye umekufa, alafu fanya hivi ati umefuka. Hii ni gonjera, tuache nini?
Uondoe macho macho kwa sababu ya njaa hapo.
Ni gonjera tu. Alafu mtu anakuja akifanya mguu hivi, anaambiwa ati amepona, anafanya hivi. Hii si tunajua tu. Lau kungekuwa kuna mtu anaponyesha, wizara ya afya ingekuwa imetoa idadi inasema kuna watu 20 tunajua walikuwa katika nini yetu wameponywa ukimwi, wametolewa, hawaendei ARV na tumewachunguza.
Ukimwi hawaendei
Sasa swali lingine.
Leta hiyo maswali tumalizane na wewe.
Nikiacha kufuata Ukristo na Uislamu, lakini nimjue Mungu, nimwabudu Mungu peke yake, nitaenda mbinguni?
450 Qur'ani. Yaani yeye anataka ashike njia ya katikati. Yaani yeye ndiye katikati. Si umesema wewe hutaki Ukristo wala hutaki Uislamu. Wewe unataka ukae katikati sasa, hutaki Uislamu wala Ukristo. Sikiza Qur'ani 450.
Yaani wewe hauko kwenye nyama wala uko kwenye ngozi.
Wale sikiza sasa jibu yake.
Nifuate Mungu peke yake.
Aje.
Tupe vitu sasa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Naye amekwisha
Qur'ani 450.
150 mwalimu.
150. Qur'ani 450.
Hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake na kusema wengine tunawaamini na wengine tunawakataa, na wanataka kushika njia iliyo katikati ya haya,
Asante. Asante. Twende. Yaani unataka kukaa katikati
si ya Kiislamu hasa
Yaani wewe hutaki kuwa Muislamu?
wala ya kikafiri.
Yaani hutaki kuwa katika kufuru?
Hao
Hawa ambao wanasema ni wa katikati.
ndio makafiri kweli.
Ala. Qur'ani inatuambia ukisema wewe wa katikati utakuwa ndio kafiri wa kweli. Kwa sababu wewe usaanza kuingiza unafiki ndani yake. So hakuna njia ya katikati. Njia ni mbili, ima uko katika ukufuru ama uko katika Uislamu. Hakuna njia nyingine ya tatu.
Ni gani? Na kina nani hao?
Nani?
Hao
Makafiri.
makafiri.
Ni kina nani? Yuda 1:4. Biblia inatuambia makafiri kina nani? Yuda 1:4. Muonyeshe kijana huyu hajajua makafiri kina nani.
I think makafiri ni wapinga Kristo, si ndio?
Yuda 1. Oh, wewe unafikiria makafiri ni wapinga Kristo. Sikiza Biblia inasema makafiri ni nani?
1:4 mwalimu wangu, kitabu waraka wa Yuda.
Asante.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri
Kwanza Biblia inatuambia kuna watu waliojiingiza kwa siri
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri,
Asante. Biblia inatuambia hao watu ni makafiri. Makafiri sifa yao ni gani?
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola
Yesu Kristo.
Asante.
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante.
Si ni hivyo?
Kabisa, kabisa.
Sasa wenye wanamkataa, wenye wakataa huyo Yesu ndio makafiri.
Asante. Karibia hapa. So kwanza kabla kabisa tunaelewana kabisa.
Tuelewane kwanza.
Kwanza tunapofika wanamkataa Mungu aliye pekee. Mungu aliye pekee.
Teremka.
Tunamaliza chini. Mungu aliye pekee Asante.
peke yake.
So ukisikia mtu anasema Mungu ni watatu, sio peke yake.
Sijaenda kwa utatu hapo mimi.
Ndio nakueleza na tunamaliza. Na wanamkataa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu sisi tunamkubali na tunakubali Mungu ni mmoja peke yake. Lakini nyinyi ndio mnasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu nani?
Hatusasema hivyo.
Asanti. Ukisikia Mungu peke yake, mimi najua wewe usatoka katika huko. Ukisikia Mungu aliye peke yake, maana yake hana mtoto.
Mungu hana Yesu si ni Mungu kwanza, Yesu wenyewe ni Mungu.
Oh, Yesu ni Mungu. Sasa wewe unaingia katika ukafiri.
Wewe ni kafiri.
Kwa sababu kuna Mungu wa pekee na ni kiunganishi na Yesu Bwana wetu Yesu Kristo. Karibia hapa, hamna cha kuhepa wewe. Hamna mahali unahepa.
Kwa makafiri hapo sana sana ndio nataka mniweke poa.
Nimekueleza kafiri ni yoyote anayemkataa Mungu ni mmoja wa pekee na anamkataa Bwana Yesu Kristo kulingana na Biblia. So Yesu sio Mungu, kuna Mungu wa pekee. Ukisikia mtu anasema Yesu Mungu ni kafiri kwa sababu amemkataa Mungu aliye peke yake na ni kiunganishi na Yesu Kristo Bwana wetu, sio Mungu wetu.
Wewe unasemaje? Ni Mungu.
Sasa wewe unasemaje? Yesu Mungu si Mungu?
Yesu ni Mungu.
Sasa unaingia katika ukafiri kwa sababu umemkataa Mungu aliye wa peke yake.
Haya, wacha nikuulize swali. Before Yesu akuje kama binadamu, Yesu mwenyewe alikuwa nani?
Yesu alikuwa ni nani?
Before akuje kama binadamu, sasa ajiintroduce kama yani, tuseme aje sasa? Kama afanyike kama mwili sasa wa nini? Mwanzo alikuwa ni nani?
Alikuwa ni nani? 3:13 kitabu cha Yohana. Yaani wewe unauliza maswali mazuri, yaani ungekuwa hivyo wewe tungemalizana kitambo. Alikuwa nani Ndio hiyo, nakupa vizuri.
before akuje duniani?
Yaani wewe ukiuliza majibu yamo. 3:13.
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni
ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, Yaani mwana wa Adamu.
nani? Ala, kumbe kabla hajakuja alikuwa ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Sasa mbona unasema Roho ikiwa chini chini.
So alikuwa ni mwana wa Adamu. Na wakati alikuja ni mwana wa Adamu, na wakati alirudi bado ni mwana wa Adamu. Kwa sababu Mungu sio kigeugeu wala kinyonga, anajibadilisha.
Sasa Yesu ni mwana wa Adamu.
Yesu ni mwana wa Adamu. Kabisa, Yesu ni mwana wa Adamu.
Unanichanganya hapo.
Sasa nakuchanganya na nini? Yesu ni mtoto wa Adam, maana yake sisi tumetokana na Adam, ako na lineage. Mungu hana lineage.
Hana kizazi.
Mungu hana kizazi. Mungu ana viumbe.
Nimeshukuru kwa hiyo maswali.
Umeshukuru eh? Haya. Naona kaka ana simu ananiita Salim.
Mimi naitwa Gabriel.
Gabrieli, Muislamu Kristo.
Mimi Mkristo.
Asante. Injika swali tulisikie.
Shida iko wapi Yesu akiomba kwa baba yake wakati wanasema yeye ni Mungu bado?
So Yesu ni Mungu na ako na Mungu. So hao ni Mungu wangapi?
Yesu ni neno la Mungu lilifanyika mwili. Unaona?
Sijakuelewa vizuri.
Yaani
Kwani Mungu anapoumba anakuja anatengeneza ama anasema kuwe inakuwa?
Binadamu hajaumbwa kama vile binadamu na Yesu ni watu wawili tofauti. Yeye na binadamu wa kawaida, yeye si mtu, yeye si kitu kimoja. Unaona? Kwa sababu hata Yesu anakuambia yeye si wa ulimwengu huu.
Kwani Yesu sio binadamu?
Kwani alikuwa wa ulimwengu gani?
Ndio nauliza kwanza, tuende polepole. Kwani yeye sio binadamu? Kwa sababu unaniambia Yesu na binadamu sio wa kawaida. Kwani Yesu sio binadamu?
Yesu si binadamu.
2:5 Timotheo, tuulize Biblia, wewe na Biblia nani mkweli? 2:5 Timotheo, tuulize tu Biblia kama Yesu binadamu.
Najua sisi tunaweza danganya, lakini wacha tusikie Biblia inasema kama Yesu ni binadamu. 2:5 Timotheo.
2:5 mwalimu wangu.
Tusikie Biblia inasema Yesu
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Mwanadamu Kristo Yesu.
Ala, kumbe Biblia inatudanganya. Biblia inasema Yesu ni mwanadamu.
Mwanadamu.
Hebu rudia asikie.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Mwanadamu Kristo Yesu.
Mwanadamu So Biblia ndio inatuambia Yesu ni mwanadamu.
Mwanadamu.
Lakini wewe unakuja kupinga Biblia mbele ya Waislamu unasema Yesu sio binadamu.
Sasa nikuulize,
Kabla hujaniuliza, Biblia inasema ukweli inavyotuambia Yesu binadamu ama inadanganya watu?
Yesu ni neno la Mungu lilifanyika mwili. Sasa
Nauliza hivi, wakati Biblia inasema Yesu ni binadamu,
Ni binadamu.
alifanyika binadamu.
haijasema alifanyika binadamu. Biblia imetuambia Yesu ni binadamu.
Ni binadamu.
Biblia ni ya uongo ya kweli? Anakagua kama ni Biblia, muonyeshe aone kama ni Biblia. Anaikagua. Biblia ndio imetuambia Yesu ni binadamu.
Ni binadamu.
Kweli uongo?
Kweli.
Yesu mwenyewe yeye anasema ni nani? 8:40 Yohana. Leo utaikataa hii Biblia. 8:40. Umuonyeshe Yesu mwenyewe anasema yeye ni nani? 8:40. Tumuulize sasa.
8:40 mwalimu wangu, nasema kwa wenye kuandika.
Tuonyeshe usikie. Na uangalie ni 8:40 Yohana, sio nini haya?
Inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Lakini sasa Ala, Yesu anatuambia yeye ni nani?
Mtu.
Ni mtu ambaye ametuletea maneno ya kweli aliyoyasikia kwa nani?
Kwa Baba.
Kumbe Yesu anasikia kwa Mungu.
Kwa Mungu. Sasa Yesu,
Na yeye ametuambia yeye ni nani?
yeye ni mtu.
Sasa wewe unamjua Yesu kuliko yeye vyenye anajijua. Wakati yeye ametuambia mimi Yesu mimi ni mtu. Wewe unatuambia hapana, wewe Yesu ulidanganya, wewe sio mtu.
Sasa unajua
Usiboeke sana, paza sauti. Kwani umboeka hivyo kusikia hivyo?
Usiboeke, ni Yesu mwenyewe ndio amesema yeye ni mtu, sio?
Mimi niko ngangari.
Oh, asante. Sasa tuambie Yesu katudanganya kuwa yeye sio mtu. Wakati yeye ndio alisema mimi mtu. Hakusema wao wanasema mimi mtu, hapana. Alisema mimi ni mtu ambao nawaambia ya kweli niliyosikia kwa Mungu. Mimi ni mtu. Maana yake katuambia yeye mtu.
Sasa twende na hiyo concept ya nini. Kuna mahali nilisoma kwa Quran lakini nimesahau verse, wakati Allah na malaika wake wanamuombea mtume. Walikuwa wanamuombea kwa nani? Kwa wakati yeye Allah ndio Mungu.
Hakuna wakati Allah anamuombea mtume, Allah anamteremshia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na malaika wake wanamteremshia rehema, wanamteremshia rehema, ndio maana yake.
Wanamuombea.
Qur'an unaijua ni ngapi ngapi?
Nimesahau verse lakini ha?
Tukusomee. Uko nayo?
33. Mimi sina Quran hapa. Quran iko hapa. Kama uko nayo
Haya, msomee baba, tumuonyeshe. Hii ni kajabajabla mnaambiangwa huko na watu. Ukija hebu iangalie na uone na macho yako venye inasema.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika, sikiliza kwa makini.
Pole pole.
Hakika Mwenyezi Mungu anamteremshia rehema mtume na malaika wake wanamuombea dua kwa vile vitendo vizuri alivyovifanya.
Malaika ndio wanamuombea dua, Mwenyezi Mungu anamteremshia rehema. Rudia pole pole.
Si unaona kuna full stop na kwa hapo.
Rudia, rudia ama umpatie asome. Hii wacha nikwambie, wewe unafuata wale watu waliopotoka wanataka kueleza Qur'ani kivyao. Rudia na uangalie na macho yako.
Umeona hii full stop hii?
Kwanza uanze. Pole pole, anza usikie.
Full stop bana, tumetoka hapo.
soma.
Pole pole mwanzie.
Hakika Mwenyezi Mungu anamteremshia rehema mtume
Tulia. So Mungu anamteremshia rehema mtume. Sasa malaika ndio wanafanyaje?
na
Na sikiza, na ni kiunganishi. Na
malaika wake
malaika wa Mungu,
wanamuombea dua kwa vile vitendo vizuri alivyovifanya.
malaika wa Mungu ndio wanamuombea mtume dua kwa yale anayoyafanya.
Hapo umeruka.
Nataka usome wewe mwenyewe.
Hapa wametajwa watatu.
Nataka usome.
Ametajwa Mwenyezi Mungu, wakatajwa malaika, halafu tena wakatajwa Waislamu.
Katika aya hii.
Rudia pole pole asikie mara ya tatu. Hii ndio aya huwa wanaenda wale wapotofu, wanaichanganya, wanachukua malaika wanashikanisha na Mungu. Ni vitu mbili tofauti. Rudia mara ya mwisho asikie.
Hakika Mwenyezi, leta ya kwako ambayo iko unayo huko. Hakika Mwenyezi Mungu
Hakika Mwenyezi Mungu
anamteremshia rehema mtume
anamteremshia rehma mtume
na malaika wake
na malaika wake. Sikiza, kuna nani kiunganishi? Mwenyezi Mungu anamteremshia rehema zake mtume na malaika wake wanafanyaje?
Na malaika wake wanamwombea dua kwa vile vitendo vizuri alivyovifanya.
Unasikia? Tunateremka chini.
Basi enyi Waislamu, mliopata neema hii ya kufundishwa haya na mtume, msalieni.
Basi enyi Waislamu
Sisi ndio tunaambia sasa tumsalie.
Sisi sasa ndio tunaambiwa tumswalie mtume.
Si Mungu anamsalia.
Unajua watu, mtu hajaingia madarasa, hajaingia wapi, anachukua aya anakubadilishia wewe Mkristo, wakati yeye ni Mkristo mwenzako. Ukija kwa Waislamu ndio unaona hii Qur'ani tarjuma imefanywa na Abdalla Farsi aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, mwanachuoni.
Hajui Qur'an.
Unaona eh? So hii fanya hivi, njoo kesho na hizo maswali kwa sababu daktari wake ako hapa. Sawa eh? Ndio tukupe vizuri tena mambo ambayo hayana kuchanganya.
Kuja mapema ili
Tena uje mapema ndio nikufafanulie polepole bila wasiwasi. Tulipoingia madrasa tulitulia kidogo na bado tunaendelea kusoma. Anaikagua tena. Hebu kagua vyenye unaambiangwa sivyo.
Na katika maelezo sasa ya kumswalia mtume, Waislamu ambao tunamswalia, tunamswalia hii.
Maelezo imeelezwa unamswalia namna gani? Sio ile sala ambayo unaenda kumwabudu Mungu, hapana. Ni maneno unayataja.
Mungu anamuombea rehma, anamtakia
Anamteremshia rehma,
mtume, malaika wanamuombea dua,
Mungu anamtakia rehema.
anamteremshia.
anamteremshia rehma.
Si aya iko wazi?
Si hapa.
Soma mara ya mwisho.
Hakika Mwenyezi Mungu anamteremshia rehma mtume na malaika wake wanamuombea dua kwa vile vitendo vizuri alivyovifanya.
Aha. Malaika ndio wanamuombea dua, na malaika wanaombea wacha Mungu pia dua.
Sisi sasa ndio tumeambiwa tumswalie sisi Waislamu.
Hii aya najua wale wapotovu ndio huanga wanatumia hizi aya, wanajaribu kugonganisha. Mimi nawajua tu wale wapotovu ndio wana, lakini sio wewe. Mimi najua hata wewe umekopa kwa wale wapotofu.
Korofishwa na wao
Nambana vizuri eh? Ndio ukakorofishwa, lakini karibu sana na uje kesho mapema. Na hizi aya huo mnapewa, njooni nazo tuwafundishe sasa kwa undani sisi Waislamu, kwa sababu mwenye anakupatia anakuwa na chuki na Uislamu.
ziandike.
Sasa wewe ziandike, alafu unakuja tunakusomea. Sawa eh? So karibu sana wewe kijana mdogo na uwe Muislamu.
Alafu tena tunaona vile.
Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.